Finally, brethren.
Be strong in the Lord.
Kuna watu wangesema finally brethren,
In the Lord.
be strong in the Lord. Haya, soma.
Basi Eliya akawaambia watu,
Basi Elijah akawaambia watu, songeni karibu nami, na wao wakamkaribia.
songeni karibu nami. Wao wakamkaribia. Kisha Elija akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu.
Kisha Elijah akaijenga upya. Sitaki hiyo Bible inasema akaijenga upya. Okay, nataka ushike. Akaijenga upya kuna maanisha kuna ile mzee. Sawa? Lakini nataka hiyo Bible ingine.
Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Twende kwa madhabahu.
akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Good. Nilikuwa nataka hiyo. Ili kila mtu aelewe hii madhabahu ilikuwa imefanya nini?
Imevunjika.
Imevunjika. Kila mtu aelewe hii madhabahu ilikuwa imefanya nini? And the Bible says, English Bible says, and Elijah repaired the altar of the Lord. Wakati utasikia mnipelekee kiatu repair.
Hata ingine inasema iliyokuwa imebomolewa.
Oh, hebu rudi kwa hiyo ingine.
Wao wakamkaribia.
Wao wakamkaribia.
Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa.
Kisha Elijah akaijenga upya madhabahu ya Mungu iliyokuwa imebomolewa.
Imebomolewa.
So kanisa la Yesu Kristo, anybody who is operating with a broken altar, ndio unaona. Siku moja nilienda kuhubiri Kitui upande wa Mutomo kule ndani, sio Mutomo town. Kuna mahali kunaitwa Kanziko na huko ndani walikuwa wanasema Kanziko kuna uzo uchawi kwa soko. Nilipokuwa pale nikihubiri, nikagonga uchawi wa watu kabisa, nikaufuruka na nikaukoroka ukiwa kwa nyungu zao bila ruhusa. Alafu mtu mmoja akaniita akaniuliza, wewe ni nini unaingilianga vitu za watu hivyo? Nilimjibu nikamwambia, because I have repaired the altar of the Lord. Usiwahi inukia wachawi kama madhabahu yako imevunjika. Usiwahi pigana na ufalme wa giza kama madhabahu yako imepasuka. Finally, brethren, be strong. Make sure you are strong. Make sure your altar is strong. Ulimwengu wa kiroho, wewe huwezi ukawa na nguvu. Madhabahu ndio inakutia nguvu. So kama madhabahu yako imevunjika, Elijah ili akabiliane na manabii 400 wa Baali, ilibidi anze na madhabahu iliyofanya nini? Iliyovunjika. Lakini siku hizi utaona Mkristo, Hata Friday alikuwa mlevi, unasikia in Jesus name shetani na kukemea. That is very wrong. Ulikuwa mlevi juzi na unakemea shetani. Au now, au uliza aliye karibu na au now, au your altar is already broken. You cannot. You cannot. Kumbuka vile maandiko inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, vijana wa Skeva wakaona vile Paulo anakemea mapepo. Nao wakaenda wakaambia kijana aliyekuwa na pepo, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo mbaya toka. Na maandiko inasema huyo pepo akawaongelesha akawaambia, Paulo namjua, Yesu tunamuelewa, nyinyi ni akina nani? Maana hawana altar, hawajatengeneza altar yao. Their altar is weak. Their altar is broken. Eh? Unataka kuolewa na harusi madhabahu yako imepasuka. Your altar. Ndio unaona hapa tuko na wadada wanakaa wanagonga 45 menopause wakiwa kwa kanisa wanatoa sadaka, lakini maana madhabahu zao siko weak. Ndio maana unaona mzee ako Nairobi miaka na miaka na bado anafungiwa nyumba.
The altar is weak. Soma tena. Kwanza soma hii ingine, nilikuwa nakataa hiyo. Ilikuwa ime.
Basi Eliya akawaambia watu,
Elijah akawaambia watu, songeni karibu nami.
sogeeni karibu nami. Wao wakamkaribia.
Wao wakamkaribia man of God Elijah.
Kisha Eliya akaijenga upya madhabahu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa imebomolewa.
Kisha Elijah akaijenga upya madhabahu ya Mungu
Iliyokuwa imebomolewa.
iliyokuwa imebomolewa. Yeye ili anze vita, alianza na madhabahu. Wewe unaanza na waega, unasimama mbele ya shetani unamwambia mkakaa na ubwa aliwalimkaba. Hata una maandiko unaweza quote. Ukisimamishwa hivi uquote maandiko, utaquote hata sijui kama kuna watu hawezi akaquote. Hata hapa saa hizi tuko. Niwasimamishe naambie kila mtu aquote maandiko, simama, pewa mic, quote maandiko. Alafu huyo mtu unamkuta anasema I bind you shut. Before you bind him, make sure you repair your altar. Tell your neighbor, repair your altar. Repair your altar.
Amen.
Repair your altar. Ndio maana utaona hakuna mtu atakupiga vita ukiwa msichana. Siku ile utatangaza harusi yako, unasikia mama yako anasema sisi na hao watu hatuoanangi. Si mama yako, hauta silio kwenu nguu, silio na nguvu kuliko hii yenu ya Mungu, maana wewe hujalipea yako. Ndio unaona harusi zinapingwa, mtakana dada ameokoka, mtakana dada ameokoka. Saa hizi kama tunaweza peleka crusade kwenu, madhabahu yako ni strong kama ya Pastor Makole. Nilishukuru Mungu, mazizi ilikuwa ya Catholic na akasimamisha mahali akasema pastor wangu lazima apewe nafasi.
Amen.
Nikamuuliza kwa Catholic itawezekana? Akaniambia itawezekana. Nikapewa hapo, na mimi sikuendelea hapa kupiga mbushi, nika haleluya. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Wacha nikwambie hapa kuna watu hawana sauti kwao nyumbani, kwa makanisa wanaoabudu. Baba yangu alisema tukae kwa hii kanisa. Uko above 18. Wewe ni nani? When you are above 18, you can make your own choice.
Decision.
Sema amen. Lakini ukisikia mtu, mama yangu aliniambia si vizuri, huyu anaenda ile, huyu anaenda ile, mimi nikaona si vyema. Your mother ana decision ya mama anaweza pea mtoto ambaye hajafikisha 18. Lakini mzee ako na bibi. Mzee ako na bibi. Ati mama yangu aliniambia ile kanisa yetu. Hii? Then where is your position as a man? Where is your position? Mimi leo nikitaka kununua kichaka na nijenge mahali ingine, sihitaji kwenda kuinquire kwa wazazi, nita inquire kwa Mungu. As long as ni kichaka yangu nanunua, siendi kujenga ya wazazi. Nikienda kujenga ya wazazi, nitawaita nimwambie ile kichaka iko pale, naweza enda kujenga, lakini yangu ninanunua. Hata kuna watu lazima baba yake akomendi anaoa nani. Let me tell you, ile mafunzo nimefunza Daudi kufika hapo, atakapoenda kuendea bibi ni yeye na Mungu wake. Nimemfunza. Unajua hapo ndipo wazazi unaamuka unamwambia naona msichana wa fulani ni mrefu. We. Msichana wa fulani naona unaweza oa kama bibi. Kama wewe ni mzazi utafanya hivi, utamaliza your generation. Do you know what? Mimi nilitafutiwa mke kule nyumbani. Andi akanitafutia mke. Shosho akanitafutia mke. Hata wakati Shosho mlimuona kashosho hapa, kuna kazini yangu alitafutiwa shosho hapa. Msichana mmoja akaba kuja akaitwa hapa, na akashosho kampeleka hapa. Akamwambia kuna kijana wangu ako nyumbani nataka akuoe. Wakamba wako na hiyo tabia. So mimi nilikuwa nimetafutiwa bibi na shosho yangu, na andi yangu na andi bibi yangu na andi moja. Bibi watatu na wangu wanne. So kama sikuwa na uamuzi ningeoa andi ama nioe wa soso ama nioe wa bibi aliyeletwa na bibi ya ango yangu? Kama sikuwa na decision. As a man, you are supposed to have your own decision. Na hii ndio madhabahu unapoinua inakuwa strong, inakuelekeza. Na ndio maana shosho yangu hako ni win. Nikawaletea ule bibi nataka. Nikawaambia, nikaulizwa, nilienda naye nyumbani, nikaulizwa anatoka wapi? Kangundo. Nikasikia nduru. Alafu najua wangeongea maana ako hapo. So andia akanishika mkono akanirudisha nyuma ya store ya mahindi, akanipeleka Kangundo. Unajua kwa nini shosho amepiga nduru? Kangundo. Kangundo akutolea yangu. Unajua Kangundo na Nyeri. Lakini nikawaambia ni kweli mna ripoti mbaya ya Kangundo, lakini Bwana ameniongoza hapo. Hapo mnakataa, Bwana ameniongoza. Na maana nilikuwa na madhabahu, nikashinda Susu na hao wengine, na wakaniambia hautakaa naye leo. Tunashika 28th year, tunasonga mbele. Maneno yao yakawa powerless, maana sikuwasikiza. Kama ningewasikiza leo singekuwa na bibi, maana madhabahu yangu ilikuwa strong. Elijah ili apambane na wanaume. Hebu tusomee alikuwa anapambana na akina nani? Tuende kule juu tuone wale anapambana na wao. Ili upambane na watu walio na nguvu kuliko wewe, upambane na magonjwa ambayo inaua watu kwenu, ili ushinde hiyo kansa inaua watu kwenu, lazima uanze na madhabahu. Ili ushinde asthma, ushinde tuberculosis, ushinde hiyo magonjwa ya kutokwa na damu ambayo inaua watu kwenu, ili ushinde premature death, lazima uanze na madhabahu. Repair your altar. Tell your neighbor, my neighbor, repair your altar. Finally, brethren, be strong in the Lord. Tunakuta mzee ni wa kanisa na anapeleka mtoto nyumbani akanyolewe hapo. You are very weak. You are very weak. Pastor Makori na kungojea nione upeleke mtoto Kisii akanyolewe Kisii. Eti mtu anatoa mtoto hapa, si unilete nikunyolee na mbao. Alafu sasa utaleta ikiwa 200 niende kinyozi wanyoe na 50, alafu ni pocket 150. Badala ya kutoa mtoto hapa umpeleke huko Njambita ama Njalego. Huko utapeleka mtoto huko Kakamega, Bungoma akanyolewe. Kama we ni Mkristo na unatoa mtoto hapa akanyolewe nyumbani, make sure you repair your altar. Tell your neighbor, my neighbor, we are here to repair our altar. Amen. Haya, soma.
Ahabu alipomwona Eliya
Ahabu alipomwona Elijah alisema, kumbe kweli ni wewe
alisema, kumbe kweli ni wewe mtaabishaji wa Israeli.
unayetaabisha Israeli.
Eliya akamjibu, mtaabishaji wa Israeli si mimi,
Elijah akamjibu, yule anayetaabisha Israeli sio Elijah, ni Ahabu na jamaa ya baba yako.
bali ni wewe na jamaa ya baba yako. Nyinyi mmekiuka amri za Mwenyezi Mungu na kuabudu mabaali.
Nyinyi mumegeuka amri za Mwenyezi Mungu
Na kuabudu mabaali.
na mkaabudu miungu mingine.
Sasa wakusanya watu wote wa Israeli mbele yangu huko mlimani Karmeli.
Sasa ya
Alikadhalika wakusanya wale manabii 450 wa Baali
hali kadhalika nikusanyishie manabii 450 wa Baali
na manabii 400 wa Ashera
na manabii 400 wa Ashera, wa mungu wa kike anaitwa Ashera.
mungu wa kike
Yes.
ambao huhifadhiwa na Malkia Yezebeli.
Ambao wanakula kwa meza ya Malkia Jezebel. So 400 plus 450 wanapambana na nabii mmoja aliye na Mungu. Leo ninatangaza kama uko na Mungu utashinda. Inua mkono, sema hiyo laana ya kwetu nitaiofataa, nitaiofakaa, nitaisambaratisha, nitaiofakaa. Laana ya kwenu. Kama baba yako ako na bibi watatu, Utai overcome if you repair your altar.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua mama yangu ni mzee wa kanisa, baba yangu ni mzee wa kanisa na anafuta sigara. Kama alishindwa na sigara, hakuna kanisa iko hapo. Baba yangu ni chama ni wa kanisa na anavuta mbagi ya kimo. Wanaingia ambao utele mwaka melia mbagi ya kimo. Hata na unakuja kunistua hapa, unajua wazazi wangu ni wa kanisa na wanafuta hiyo tumbaku. Hello. Elijah akiwa nabii mmoja anashindana na manabii 850 plus a king plus queen. King Ahab, Queen Jezebel akiwaongoza 450 versus one man ambaye amerepair madhabahu. Oh, I have to repair my altar. I will repair my altar. I will repair my altar. What is to repair? Kurepair madhabahu ni kuangalia ile kitu inafanyanga usimuone Mungu, unadeal nayo. Hiyo tamaa ya pombe unadeal nayo. Hiyo tamaa ya mwili unadeal nayo. Hiyo tamaa ukipewa mtu 10,000 upeleke plot 10 hazitafika zote, unapeleka 5 na unaweka 5. Hiyo roho lazima udeal nayo. Hiyo roho ya kuchukua line ya Safaricom unakopa nayo na unakatakata. Hiyo repair, ambia mtu repair, repair, repair. Kama uko hapa na ulikatakata line ya Safaricom, your altar is. Kama ulikopa mtu na ukakataa kumlipa na ukasema aende mahali anataka, your altar is weak, very weak. So anapambana na wanaume wangapi? 800 plus king and a queen.
852.
800?
52. Jezebel.
Hao wengine ni wakubwa sana. Jezebel ni queen, Ahabu ni king. Hatutawahesabu kama watu wa kawaida. Na Elijah anapambana na wao. Sasa uko tayari kupambana na hiyo kansa inaua watu wa kwenu? Hiyo premature death inaua watu wa kwenu. Wacha nikwambie kitu kingine ambao ni madhabahu umekataa. Do you know kuna watu wako hapa mahali unafanya kazi, watu wajui kama umeokoka. Hata ukipatika, haya, hata wewe unakuanga hapa. Ah, leo nilikuwa napita tu hapa, nikaona wacha niwatembelee. We, tangaza msimamo. Nilipookoka 1997, niliona haya kuambia mke wangu nimeokoka. Mwanaume mzima kuambia bibi umeokoka. Hapo unaenda chini kwa chini. Namwambia nataka kuanzia leo tuanze kwenda kanisa, lakini mwambie umeokoka. Kuanzia leo nataka naona tuanze kwenda kanisa. Do you know nilikuwa nazamiwa kanisani. Bwana asifiwe. Namwambia mzuri, mzuri sana kanisani. Sasa salimia aliye karibu na sauti kubwa na akwambie amen. Salimia, make sure umesalimia. Salimia mtu. Msalimie na mkono. Bwana asifiwe kila mtu. Na akujibu, akujibu, akujibu. Aseme amen kubwa.
Amen.
Maana hiyo ni madhabahu.
Bwana asifiwe.
Anilezi kinywa chako kisoye salamu ya haleluya. Amen. Kuna watu na haleluya mzuri mzuri mzuri. Hata kuna kamsichana kengine hapa kalizamia pasa mambo ya. Ya, angeuka mnamwambia ya. Ndio unaona kanisani zile vitu ziko ni za ajabu. Madhabahu yamebomolewa kabisa. We have to repair our altar.
Amen.
We will repair our altar.
Amen.
Elijah alipo repair wale watu ambao walikuwa wengi kuliko yeye, wana nguvu kuliko yeye, akawa overturn. Ndio walikuwa wanamwaga maji kwa madhabahu yake. Yeyote atamwaga maji kwa madhabahu yako atakuweza. Inua mkono, sema Jehova, tetea madhabahu yangu. Moto wa Bwana ukae kwa madhabahu yangu. Moto wa Bwana ukutetee. Ukiinua madhabahu iliyo na moto, wakati wanarusha kansa inalambwa, wakirusha uchawi unalambwa. Ndio maana Kisii nilikuwa na ujasiri kusimama mbele ya wachawi bila kuogopa. Nikawaambia Wakisii najua mkiwa na Wakamba mnafanyana hivi kwa uchawi. Badala ya kuniroga wakacheka. And you know kuna mama alijaribu kuniroga. Unaona mahali tuliketi? Kuna mama alitoa hiyo leso akawekelea kwa kiti yangu hapa hivi. Akawekelea. Na mimi nikaikalia. Nikaikalia. Hivi anjui hakuna kitu. Alafu Mrs. Patrick alikuwa nyuma na sijui na dada gani ni wewe. Kuna dada walikuwa nyuma. Nikawangeuka nikauliza, sasa huyo anaweka zuka hapa na mwezi mkalinda pasta wenu. Mwezi mkamwambia atoe hii zuka hapa. Niliongea na wandanda waliokuwa nyuma yangu. Mama ananiwekea suka na nialeso. Nikalie pale. Sikuwa na wasiwasi. Maana kama Elijah hakuwa na wasiwasi na 850. Leo naomba hiyo neema iwe juu ya maisha yako. Hiyo neema ikutetee, itetee afya yako, itetee maisha yako, itetee ndoa yako, itetee biashara yako, itetee future yako.
Amen.
Hiyo neema ambayo Elijah hakuogopa. Walikuwa wengi kuliko yeye, walikuwa na nguvu kuliko yeye, lakini alikuwa na Mungu mkuu.
Amen.
Turudi kwa ile verse ya mwisho, ile ilikuwa inasema moto wa Bwana ukashuka. Unahitaji madhabahu iliyo na moto. Hebu inua mkono sema, kuanzia leo madhabahu yangu iwe na moto.
Kuanzia leo
Haya tusomee.
nianzie 36.
38. Moto, nataka hapa kwa moto.
Mara Mwenyezi Mungu,
Soma ile Biblia ingine. Hii ya Mwenyezi Mungu.
ndipo moto wa Bwana ukashuka
Ndipo moto wa Bwana ukashuka
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
ukaiteketeza sadaka ya Elijah.
na kuni.
Kwa hivyo moto wa Bwana ulianza na sadaka ya Elijah. Sema amen.
Amen.
So unjue ili moto ushuke unaletwa na sadaka. Sema amen.
Amen.
Haya tuendelee.
Na kuni na mawe na mabumbi,
Kuni na mawe. Sasa ngoja nikwambie, zilikuwa vitu zile za Elijah zilikuwa hizo sadaka, kuni na mawe. Sasa kutoka hapo sikia. Sasa ulipomalizana na kutengeneza mambo ya Elijah ukaingia kwa maadui. Twende.
ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Sasa ukaanza kulamba ile maji walikuwa wamemwaga pale ili moto usiwake. So chochote watakumwagia mahali unafanya kazi, wakikumwagia fitina, moto wa Bwana ulambe.
Amen.
Wakimwaga kisirani, moto wa Bwana ulambe.
Amen.
Wakirusha magonjwa, moto wa Bwana ulambe. Wakitega mitego, moto wa Bwana ulambe.
Amen.
Nilipochokoza wachawi, nilianza kuombea safari zetu, maana nilijua mahali wanaweza weka mtego ni kwa safari. Nikaombea madereva yetu, Adha, Chairman na Kiwango Sami. Nikaanza kuwaombea. Nikaambia Mungu, naombea hao madereva, maana kutoka Kisii kuja hapa Nairobi si mchezo. Na watu wengine si wa upande huo, Father ni wa Meru, si hajazoea hiyo barabara. Nani Sam ni wa Ukambani, hajazoea hiyo barabara. So walihitaji malaika ambaye wanatega anategua, wanaweka mitego inalambwa na moto, wanaweka uchawi unalambwa na moto.
Amen.
Inua mkono sema, chochote wataniwekea, wakitega inateguliwa na moto, wanaroga inalambwa na moto. Pokea hiyo neema, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni awabariki na watende mema. Sema amen.